Falsafa ya mchezaji bora ni yule anayejua muda wa kuondoka stejini. Ni falsafa ambayo imekuwa ikitumiwa na viongozi wengi Afrika, na ni falsafa ambayo ina ujumbe mzito na ina maana kubwa. Nasema haya kwa sababu nimefuatilia interview aliyoifanya kiongozi wa upinzani wa nchini Uganda Bwana Bobi Wine, ambapo katika interview yake amezungumza kuhusiana na issue ya utawala wa rais wao wa sasa Bwana Yoweri Museveni. Katika maelezo kazungumzia mazuri ya Museveni na mabaya ya Museveni, ingawa katika kitu alichokisema ni kwamba katika utawala wa Museveni zile siku za mwanzo zile, ile miaka 10 tangu alivyoingia madarakani ile 86, miaka yake 10 ya mwanzo ilikuwa ni miaka mizuri sana, na anadai kwamba hadi uchumi wa Uganda ulikuwa kwa kasi katika hicho kipindi cha hiyo miaka 10. Ila sasa alipoenda anaongeza muda wa kuendelea kukaa madarakani, ndipo changamoto zilianza kutokea na challenge nyingi zikaanza kutokea kwenye uongozi wake. Na unajua mtu yoyote yule anapokuwa akifanya jambo huku nyuma yake kuna kelele nyingi, kwa namna moja au nyingine huwa zinamtoa mchezoni hata kwenye kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Sasa hili lilinipeleka mbali zaidi, nikajaribu hadi kuanza kuwaza baadhi ya viongozi wa Afrika. Leo tuna viongozi mashuhuri ambao tunawasifia kwamba ni mifano bora wa kuigwa kwenye utawala wao. Aya, miongoni mwa viongozi tuna Patrice Lumumba wa DR Congo, tuna Kwame Nkrumah wa Ghana, tuna Thomas Sankara wa Burkina Faso, tuna Samora Machel wa Msumbiji, na wengine wengi, ingawa hao ni miongoni mwa wale nyota wakuu, na mzee wetu Bwana Julius Kambarage Nyerere hatuwezi tukamsahau. Ila tuangalie hawa viongozi, muda wao wa utawala wao, kipindi walichokuwa madarakani na mambo walioyafanya wakiwa madarakani. Lumumba kachukua nchi, baada ya kupewa nchi amekaa kama waziri mkuu kwa muda mchache sana, wanasema ni miezi 9 tu, umeona, na baada ya hapo akawa ameuawa. Huyo ni Lumumba. Kwame Nkrumah kachukua madaraka, kapata uhuru wa Ghana hiyo 58, 1958. Kakaa madarakani kwa muda kiasi, ila naamini alivyoanza harakati za kuiunganisha Afrika kuwa moja, ndipo ambapo wakati ameenda kwenye mkutano wa amani huko nchi za watu, wa kujaribu kuweka amani huko kwenye nchi za watu, ndipo alipopigiwa tu simu kwamba tayari amepinduliwa. Na baada ya kupinduliwa alikaa uhamishoni hadi kifo chake. Kwa maana hiyo ni kwamba aliongoza nchi kwa muda mchache sana. Tunakuja nani mwingine? Samora Machel kapewa uhuru wa Msumbiji, ila na yeye baada ya muda mchache na yeye akawa ameuawa wakati anaanza kujaribu kupambania kutafuta uhuru wa Afrika ya Kusini, kuisaidia Afrika Kusini kupata uhuru dhidi ya serikali ya makaburu, na yeye akawa ameuawa. Kwa hiyo naye alitawala muda mchache. Thomas Sankara vivyo hivyo, na yeye alitawala kwa muda fulani, na baada ya hapo naye akawa ameuawa. Aliuawa akiwa madarakani kwa mpango uliopangwa na rafiki wake wa karibu ambaye pia alikuwa ni kiongozi mwenza katika serikali. Kwa hiyo utagundua kwamba katika hao viongozi wote, kiongozi ambaye ni miongoni mwa, bado jina lake linatajwa hadi leo kwamba ni miongoni mwa viongozi mashuhuri na alikufa kwa uzee wake akishakuwa mtu mzima tayari. Yani kuna yale magonjwa tunasema kafa kwa uzee, kwa utu uzima. Alikufa akishakuwa mtu mzima tayari. Ni huyu mmoja katika wote hawa viongozi mashuhuri tunaowazungumza. Naye ni nani? Ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunamwangalia Mwalimu, ni kwa nini anazungumzwa ili hali ni miongoni mwa viongozi wachache waliofanya mapinduzi makubwa Afrika kwenye ukombozi na akafa akiwa ameshakuwa mtu mzima mzee. Tunakuja kugundua ni kwamba Mwalimu alitawala ndio madarakani, kachukua nchi 61, ila kakaa kwa muda fulani, na baada ya kufika ilipofikia 85 akawa amejengua, akawaachia wengine wafanyeje, waendelee kuongoza. Ndipo pale tunarudi kwenye ule msemo wa kwamba mchezaji bora au dansa bora ni yule anayetambua muda wa kufanyeje, wa kutoka stejini. Ukijua muda wa kutoka stejini, basi utaondoka kipindi ambacho watu wanafanyaje, wanakuzungumza, yani watu wanakusifia. Ila kadri unavyoenda kukaa, ipo sehemu utapenya tu, utaharibu. Sipo hapa kwenye kusapoti serikali ya demokrasi kwa sababu sio mwanademokrasia. Tunarudi tuje tumwangalie miongoni mwa viongozi mashuhuri ambao binafsi mimi hadi leo bado namkubali, ingawa ana upinzani mkubwa kutoka kwa raia wake, Bwana Robert Mugabe. Ni kiongozi ambaye alifanya mapinduzi makubwa sana, na siku za mwanzo za utawala wake viongozi wake walimuona kama masihi wao, kaja kuwaokoa baada, kwa sababu serikali ya Zimbabwe ilikuwa iko kwenye makubaliano na taifa la Uingereza kipindi cha utawala wa aliyekuwa waziri mkuu wa kipindi hicho Tony Blair. Kulikuwa kuna makubaliano kwamba Zimbabwe inatakiwa ilipwe pesa kutokana na madhara na uporaji wa ardhi uliofanywa na makaburu waliokuwa wakikalia Zimbabwe kipindi hicho. So alifuatilia hayo mambo kutaka walipwe hela, ila baadaye Uingereza ikamgeuka, haikumpa hizo hela. Na baada ya Uingereza kumgeuka kutokumpa hizo hela kutokana na makubaliano yaliyowekeana, ndipo alipokuja na kauli moja tu kama kiongozi wa nchi, masaa 24 wazungu wote waondoke na rudisheni mali zote kwa wananchi. Kwa wananchi wa Zimbabwe wakarudishiwa mali zao. Kama Mugabe angeondoka miaka mitatu mitano baada ya hili tukio, leo angekuwa ni miongoni mwa mashujaa ambao tunawaimba hadi leo. Kama angekufa muda mchache baada ya hili tukio, Mugabe angekuwa ni miongoni mwa mashujaa wakubwa tunaozungumza duniani. Ila kilichoharibu ni nini? Kuzeekea madarakani. Watu walimzoea, akapoteza ile ladha. Ndipo pale tunaporudi kwenye ile kauli ya kwamba mchezaji bora ni yule anayejua muda wa kuondoka stejini. Fanya makubwa. Unaona kama Traore anayoyafanya kwa sasa, afanya anayoyafanya, akifikia muda fulani aangalie yupi ana uwezo wa kufuata falsafa zake, yupi ana, kwa sababu kwa mtu uliyekaa, kwa watu uliokaa nao miaka 10, 15 mkizunguka pamoja, lazima utaelewa tu kwamba huyu ni mwenzangu. Aangalie anayefuata nyendo zake, akae pembeni, tena baki tu anamonitor pale. Hiyo itafanya aendelee kupewa heshima yake milele na milele. Ila viongozi wetu wengi wanapoteza ile ladha ya kupewa heshima baada ya kuwa kwamba wameendelea. Unakuta mambo, akili imechoka tayari. Akili ya mtu huwa inachoka. So kuna wakati unafanya mazuri, ila ikifikia muda akili imechoka, elewa kwamba akili yangu imechoka, wape nafasi wengine. Hata mamlaka ya kifalme huwa yanafanya hivyo. Baba anatawala, kuna muda akili baba ikikaa vibaya, tayari anaangalia mtoto wake mwenye akili katika wale wanaomzunguka, anamwachia madaraka. Sio kwamba anakuwa amekufa, hapana. Anamwachia madaraka kwamba akili imechoka, mtoto aendelee kutawala. Ingawa kuna falme zingine ni mpaka mzee afe. Ila na hata huyu wa mzee afe, kunakuwa kuna cabinet ambayo inasimamia mambo yote ya utawala. Pale mzee anapoenda makosa, ana cabinet ambayo inamwadabisha yeye. Tofauti na mifumo ya kiserikali ya kidemokrasia tulionayo ambayo kiongozi ndio mtu wa juu. Hana mtu yoyote mwenye uwezo wa kumwadabisha. Kwa hiyo unakuta ni kwamba mpaka hapa kwenye hili bado nitaendelea kumpa maua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa sababu ndiyo kiongozi pekee Afrika ambaye alizeeka, alifanya harakati, akapata heshima kwenye harakati na akazeeka akiwa na heshima yake. Ila wengi waliokufa, wengi waliozeeka walipoteza heshima. Najua kuna wengine watajiuliza kwa nini sijamzungumzia Mandela. Kwangu mimi huwa simweki Mandela kwenye kundi la wanaharakati. Alikuwa mwanaharakati kabla hajaenda jela. Ila baada ya kutoka jela alipoteza ile sifa wanaharakati, kwa sababu kaa na raia wa Afrika Kusini wenyewe ongea nao ndio watakwambia vizuri kuhusiana na Mandela. Na kuna wafuatiliaji vizuri, utafuatilia kuna podcast fulani ambayo aliwahi kuifanya, ni vlogger mmoja maarufu sana Afrika anaitwa Wode Maya, ya kuhusiana na kile kisiwa ambacho Mandela alifungwa kwa miaka hiyo miaka 27, hiyo Robben Island iko Cape Town. Wafuatiliaji wanaielewa. Kwa kuna mtu ambaye ni tour guide pale, na yeye ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kufungwa kipindi fulani. Alikuwa akielezea uone ni Afrika Kusini, uone alivyomzungumzia Mandela. Tena ni mtu ambaye yupo kwenye siasa. Kwa utaelewa ni kwa namna gani ambapo Mandela ni wazungu ndio waliompa heshima kwa sababu alifuata vigezo vyao. Sio Waafrika kama heshima ambayo tunampa Traore sasa hivi. Hii ya Traore ni sisi ndio tunampa, sio wazungu. Ukifuatilia wanavyomzungumza wanamponda sana.